Simulizi yetu Mimi katika Penzi Zito. Kubwa, kama hauja subscribe unaweza kusubscribe tuwe wote. Hii ni VamTV kubwa. Share na marafiki, like, comment. Tuanze tulipoishia kipande cha 4 ili kipande cha 5 tuendelee vizuri. Niliingia bafuni kuzuri mai wenu, nilikuwa sijui maji yanafunguliwaje. Nimefika bafuni nikatulia, sielewi nifanye nini. Kama nusu saa nzima bado niko bafuni. Jamaa akashtuka. Kulikoni? Ilibidi aje kuniangalia, afu muda huo niko zangu uchi, sina nguo yoyote mwilini. Uwe, nini kitaendelea? Hapo ndipo tulipoishia sehemu ya 4 kubwa. Subscribe, endelea kutune VamTV. Tuwe wote. Lohi aliingia kule bafuni kwa kunyata bila hata kunishtua. Wakati huo nilikuwa bize najiangalia kwenye kioo, uchi wa mnyama. Mimi nilishtuka tu namuona mtu kwenye kioo. Nilishtuka ile naangaza kitenge nimeweka wapi? Nikadakwa mkono, akanivuta karibu yake. Lohi alinituliza kifuani kwake, nikabaki nimeficha vichuchu vyangu. Mapigo ya moyo yote sote wawili yalikuwa yanaenda mbio, sijui hata kwa nini. Mshikaji baada ya kunituliza kifuani akataka kuniromansi mdomoni, nikakwepesha mdomo, akatua shingoni. Nyie, alininyonya shingo, mie nikawa nasikia tu naroana huko kwenye kitumbua. Lohi alianza kunipapasa kwenye chuchu, alinilazimisha kwa nguvu mpaka nikampa romansi. Da, alininyonya mpaka nikaanza kupiga kelele. Kelele zile zilikuwa kote huku bafuni. Jamaa alichanganyikiwa maskini, afu anaonekana alikuwa na hamu. Jogoo lake lilikuwa limesimama vibaya mno. Aliniinua kimguu juu, akanivuta karibu mapajani kwake, akanigusisha kwenye dudu yake. Loli ni kubwa. Kumbuka hii ni VamTV. Subscribe tuwe wote. Share, like, comment. Na alivyo na miguu ilikuwa ashika mpaka naumia. Mtu ana miaka 32, nina miaka 18. Kanizidi miaka 14 mzima, nitamuweza kweli? Tulisumbuana kule bafuni. Kuna muda Lohi alipenyeza mkono kwenye kitumbua, akaanza kunipapasa, huku mimi nikawa najishangaa tu panateleza. Jamaa akaniambia, baby, give it to me just one please darling, nisaidie naingiza kidogo. Kusema kweli nilimkatalia, nilimwambia mimi siwezi kufanya hivyo, please niachilie. Lohi alinibembeleza, maskini anataka kulia. Nilimwambia daddy, naogopa usifanye please. Nilianza mpaka kulia eti. Lohi alipoona nalia aliniachilia, na bahati nzuri kuna mtu alikuja kugonga mlango, ikabidi Lohi aondoke kule bafuni, akaniacha nikoge. Aliacha amenifungulia maji, nilioga vizuri bila tabu. Nilifanya haraka haraka asinikute tena, akaanza kunisumbua. Nilipotoka bafuni nilikuta kaniwekea kitandani gauni ya kuvaa, chupi na kila kitu. Nyie. Alafu muda huo yeye alikuwa ananipangia nguo zangu kabatini. Nilivaa huku najifunika funika na kitenge asinione. Fikiria kashaniona kule bafuni, lakini bado tu nilikuwa naficha. Nilivaa haraka, muda huo yuko bize kupanga nguo. Nilipomaliza akaja kunifunga zipu. Zeni akanikisi, nikamsaidia naye kumfungia tai. Nikamvalisha na koti, alijisikia raha. Kuna namna fulani hivi alikuwa ananiangalia kwa macho ya mahaba, ninaona aibu. Tulipomaliza kujiandaa, bebi alinishikilia mkono, tukaongozana kwenda ukumbini. Tulikuwa tunaenda mpaka raha. Ukumbi ulikuwa hapo hapo nyumbani kwao. Sherehe iliendelea, tulikula tukanywa, ikafika stage ya kucheza. Hahaha. Ninaibu mwenzenu, nilikuwa staki kumwangalia Lohi Machoni. Wakati wa kucheza, kuna muda nikamgeuzia kiuno Lohi, akanibambia maskini, saa ngapi asi inue jogoo yake. Alininong'oneza akaniambia, natumai hutonisumbua usiku nitakapokuwa na wewe kitandani. Alikuwa anaongea kwa hisia sana, ana sauti nzito alafu tamu. Mimi sikumjibu kitu, nilikaa kimya. Alipoona niko kimya akaniita Maya. Nikaitika yes daddy. I love you. Najibu nini mimi? Nilikaa kimya tena jamani, akarudia Maya, I love you. Ikabidi nimjibu I love you too daddy. Today we will enjoy your first love, right? Yani leo tutafurahi mapenzi yetu ya kwanza, okay? Nikakaa kimya hapo kwenye mapenzi na ule mdudu nyie naogopa. Matumai ilikuwa hivyo, lakini hii ilikuwa kipande cha tano. Samahani kwa usumbufu ambao umetokea katika sauti ambayo haikuwa very more good. Niwatakie kipande kinachokuja ni cha sita. Tutakuwa pamoja na sauti iliyo nzuri na yenye utulivu. Asanteni kwa sapoti yenu. Mimi ni Mr. King Vam. Hii ni VamTV. Subscribe, share, like, comment. Tuwe wote kipande kinachokuja. I'm sorry.